Kuna watu ambao wanapata faraja yake. Kuna watu ambao wana
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Mapaya kakaka rima paya mataya baba. Kuna watu ambao wanavuka, kuna watu ambao wanamuona Yesu. Sema enough is enough.
Ujumbe unasema alama za kuthibitishwa kuwa mwana wa Mungu. Alama za kuthibitishwa kuwa mwana wa Mungu. Uandike alama za kuthibitishwa kuwa mwana wa Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12. Alama za kuthibitishwa kuwa wewe ni mwana, kuwa ni mwana wa Mungu. Napoenda kuongelea kwa habari ya wana, siendi mbali sana na kwa habari ya neno mtoto ambalo Biblia inalizungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza wa 12 mpaka ule wa 13. Inaongelea kwa habari ya wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto. Hapa siongelei kwa undani kwa habari ya utoto, nitaongelea kwa undani kwa habari ya wana. Kwa nini wana? Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Mtoto ni yule ambaye hajaweza kuweza kuchambua lililo baya na lile lililo zuri. Mtoto ni yule ambaye anaweza kurushwa rushwa kama mchanga, au anapokosea kuchapwa. Mtoto huwezi ukamrithisha nyumba akaelewa kuwa amerithishwa. Badala yake atahitaji asimamiwe na wale wanaojitambua ili wasimamie urithi wake. Lakini tunapozungumza kwa habari ya mwana, mwana ni mtu ambaye amefika kiwango cha kuweza kurithishwa, anaelewa kile anachokifanya, amevuka ile mipaka ya utoto. Hata kama atakuwa nje ya nyumbani kwao kwa wazazi wake, maana yake atakuwa na uwezo wa kujisimamia. Ameshavuka kiwango cha utoto. Tunapoangalia kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 12. Biblia inasema namna hii: naye akasema naam. Huyu alikuwa ni Samueli. Akasema naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni. Samueli alikuwa anazungumza na Yese. Mungu alipomwambia nenda kwenye malango ya Yese na pale nitajitwalia mfalme. Sasa akiwa yuko pale, Yese anamuuliza umekuja kufanya nini? Anamwambia naam, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Halafu anampa agizo Yese, anamwambia jitakaseni.
Kwa maana ya kujiosha, kujisafisha. Alafu anasema njoni pamoja kwenye madhabahu. Njoni pamoja kwenye madhabahu. Akawatakasa Yese na wanawe. Akawatakasa Yese na wanawe. Akawaita kwenye madhabahu. Mstari wa 6. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake, urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Samueli alikuwa kwenye hali ya uchaguzi wa mtu ambaye Mungu amemkusudia kumpaka mafuta. Na alipopita Eliabu, Samueli akasema yamkini huyu ndiye ambaye Mungu amejichagulia. Ila Bwana akamwambia usitazame kwa macho ya damu na nyama, usiangalie urefu, usiangalie unene, kwa maana huyo mtu mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Hili ni jambo la ajabu. Ongeza makofi mbele za Bwana. Acha kuwa mvivu wa makofi, ongeza makofi. Anasema yeye haangalii sura ya nje, ila yeye hutazama moyo. Mstari wa 8, ndipo Yese akamuita Abinadabu, akamwapisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Mstari wa 9, ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Mstari ule wa 10, tutakaa hapo kidogo tafadhali. Tutakaa hapo kidogo tafadhali. Mstari wa 10 anasema Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Yese akawapitisha wanawe 7. Tumeelewana watumishi wa Bwana? 7, wana wa tumbo lake 7 akawapitisha kwa Samueli. Alafu akamwambia Bwana hakuwachagua hawa. Mstari ule unaofuata 11, tutaenda kwa pamoja. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Na tazama anachunga kondoo, amesalia mmoja wao. Nisikilize, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10 ya kwamba Yese akawapitisha wanawe 7, ila Bwana akawakataa. Samueli ikabidi aulize Yese ya kwamba wanao wote wako hapa? Akamwambia yupo mmoja ambaye anachunga kondoo huko. Kwa lugha nyingine, unaposoma neno utagundua ya kwamba huyo mmoja hakuwa kwenye haki ya wanaostahili kupitishwa. Baba yake hakumuona kama ni mwana kati ya wana. Amen. Akamwacha, akasahau. Maana tukisema kwamba amesahau, hiyo ni vyepesi, kwa sababu wakati Samueli anaingia kwenye malango anamwambia waite wanao wote ili wapate kujitakasa kwenye madhabahu. Ila Daudi alisahaulika. Mstari ule ambao unafuata, basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamulete, kwa sababu hataketi mpaka hata atakapokuja huku. Nisikilize. Kama Samueli asingekuwa na mafuta ya kimungu juu yake, alikuwa anarudi na majibu kuwa kwenye familia ya Yese hakuna anayestahili kupakwa mafuta. Lakini Roho wa Bwana akamwongoza Samueli kuuliza kuwa kuna mwana mwingine. Kuna mwingine ambaye amesahaulika. Yese, kuna mwingine ambaye umeona kwenye familia yako hastahili hiki nachotaka kukifanya. Yese, kuna mwingine unaona hana sifa. Ndipo akamwambia yupo. Lakini baada ya kumwambia yupo, cha kushangaza Samueli anamwambia hatutakaa chini, hatutakaa, tunamngoja yeye. Sasa wakina Eliabu wanashangaa, wakina Shama wanashangaa. Ni wanajeshi wa taifa la Israeli wanaoaminika, wanaostahili kubeba usukani wa taifa. Wanajiuliza, kwa nini tusikae? Unajua, kwa lugha nyingine ni kuwa Daudi kwenye familia walimchukulia ni mtu wa kawaida, ni mtu asiyekuwa na thamani, ni mtu ambaye hana heshima. Lakini wakati wanamchukulia namna hiyo, hawakujua kuwa yeye ndiye ambaye amebeba bendera ya ukoo. Hawakujua kuwa yeye ndiye ambaye amebeba heshima ya familia. Na hapa ndipo ambako tunaweza kujifunza neno la Mungu ya kwamba mara nyingi wale wanaobeba heshima ya familia muda mwingi huanza na kudharauliwa, huanza na kudhihakiwa, kwa sababu yule anayekudharau, yule anayekudhihaki hajui wewe umebeba nini, hajui wewe ulichonacho kwenye mabega yako. Na ndio maana baba yake Yese anamtanguliza wakina Shama, anaotanguliza, anatanguliza watoto ambao ni wanajeshi, ambao wamepanda hewani, lakini hawakuwa na sifa. Mwambie jirani, kilichodharaulika kinaweza kuinuka ukashangaa. Simdharau mtu, sidharau unayemuona, maana wakati wowote neema inaweza ikainuka juu yake na ukabaki unapiga saruti ya kwamba ndo yule yule au ni mwingine, maana amebeba neema iliyofunikwa na huyo mwenye neema mwenyewe. Yese hakujua na ndugu zake hawakujua Wajiulize, yule yule tunayemjua ndiye atatufanya tusinywe maji, ndiye atatufanya tusikae. Samuel anawaambia hakika hatukai chini, ni mpaka atakapokuja, ni mpaka atakapokuja. Nisikilize nikwambie, Samueli lugha hii na maneno haya aliyokuwa anayasema, alikuwa anatabiri juu ya Daudi aliyedharauliwa. Alikuwa anatabiri juu ya Daudi ambaye alionekana sio wa maana, ya kwamba huyo anayekuja kwa mbali ninaona kuwa si mtu wa kawaida, hata mimi sistahili kukaa kabla hajafika. Ni taratibu za kiheshima ya kwamba rais anapoingia mahala popote hauwezi ukakaa kabla yeye hajakuruhusu. Maana yake alikuwa anatabiri heshima juu ya Daudi. Ndugu zake hawakuona heshima, baba yake hakuona heshima, lakini kuna heshima kwenye ulimwengu wa roho ambayo Bwana alikuwa anaiona. Ninasema na wewe, watu hawaone heshima juu yako, watu hawaone thamani juu yako, lakini kuna thamani kwenye ulimwengu wa roho. Geza makofi mbele za Mungu aliye hai. Geza makofi tena. Biblia inasema wakamuita, wakatuma mtu ili amlete kwao, naye amlete kwao. Naye alikuwa ni mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwekundu mwenye macho mazuri. Hakuna mtu aliyepakwa mafuta na kuwaga mbaya. Sema amen. Sema amen. Wabaya wako kwa shetani, walioko kwa Yesu wote ni wazuri. Na ndio maana Samuel alipomuona kaona huyu mtu mbona kama vile amependeza sana, mbona kama vile macho yake ni mazuri sana. Hayo macho sio ya kawaida, yameivaa utukufu wa kimungu uliye hai. Ongeza makofi mbele za Bwana. Na ninachokwambia hiki, watumishi wa Bwana, ni pale ambako mtu ambaye amebeba kibali cha Mungu, hata kama ingeliingia katikati ya maadui wanaomtisha kumwangamiza, unashangaa wanainamisha macho kwa sababu ya utukufu aliobeba. Haogopi umati wa watu, haogopi maadui walioko mbele yake, lakini anaamini ya kwamba nitakapokanyaga pale, ile roho ya utisho itatisha mahala pale na Bwana atajitawalia utukufu. Sasa hapa angalia, Biblia haijafafanua ni nani aliyesema Daudi alikuwa ni mzuri. Umeelewa? Haijasema Samuel akasema Daudi ni mzuri. Ni maficho. Lakini kwa fikira zangu inawezekana naweza kawa hata Shama. Amen. Inawezekana naweza kawa hata Abinadabu. Inawezekana anaweza kawa hata Yese aliyemzaa. Inawezekana katikati ya wale waliokuwa nao, sielewi ni nani, lakini inawezekana ya kwamba leo unaweza ukaniona hivi nilivyo, lakini kesho yangu iko ya namna nyingine. Inawezekana watu wakakutazama hivi ulivyo, lakini kesho yako iko ya namna nyingine. Aha. Heshima ni kama upepo unavyoweza kubadilika. Ulikuwa unavuma kuelekea kusini, unageuka kwenda kaskazini. Mwambie jirani, niheshimu mapema kabla hujaniheshimishwa. Niheshimu mapema. Sema amen. Anasema alikuwa ni mwekundu, lakini pia alikuwa na umbo lake lilikuwa ni zuri, lilikuwa la kupendeza. Mstari ule unaofuata bia kinasema, Bwana akamwambia, ondoka umtie mafuta, huyu ndiye.
Neno linasema unabii unatimia. Daudi anapakwa mafuta ya kifalme. Biblia inasema akachukua pembe lenye mafuta akamiminia juu ya kichwa chake. Pembe maana yake ni utawala. Pembe ni utawala. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho akamtawaza kuwa mfalme. Niambie wewe baba yangu ambao ulinizaa utaniambia nini tena nimepakwa mafuta? Niambie wewe kaka yangu uliyenizaa utaniambia nini tena nimepakwa mafuta? Maana yake akatawazwa ufalme mbele ya kaka zao. Ule unabii ukatimia ya kwamba hatutaka anayekuja, mnajua ni wa kawaida, lakini anayekuja ninaona sio wa kawaida. Na alipoingia, ndio maana hawakumuona wa kawaida, walianza kuona uzuri wa Daudi. Hakuhitaji kujitambulisha ya kwamba mimi ni fulani, hapana. Yeye aliitwa tu. Na wakati mwingine inawezekana alikuwa anajua anaitwa nyumbani, kuna kikao, maana aliyeagizwa kumuita kumwambia watu hawakumwambia kwamba nenda kamwambie unaitwa huku, kuna jambo linakungoja, hapana. Na inawezekana kwa lugha nyingine alikuwa ameitwa ili apewe maagizo namna ya kuchunga mifugo vizuri au atoe hesabu ya zilizozaliwa. Anajua mimi nimekuja tu angalau nitoe hesabu kama mara ya kwanza, lakini anashangaa, anafika tu watu wanashangaa, anashangaa, anafika anakutana na lijitu la imani Samueli, linamwambia bwana mdogo, njoo hapa, wewe sio wa kawaida, umebeba mafuta ya kifalme juu yako. Wakashangaa ndugu zake, anabeba pembe. Nisikilize watumishi wa Bwana, pembe yalikuwa ni mafuta ya kimungu juu ya mtawala wa Israeli kwa mara ya kwanza, ambaye anachukua utawala kutoka kwa Mungu aliye hai. Huwa kuna utawala wa kutoka kwa wanadamu na kuna utawala wa kutoka kwa Mungu aliye hai. Soma vizuri Biblia inasema Sauli alipopakwa mafuta, soma Biblia vizuri, Biblia inasema Samueli akachukua chupa la mafuta. Sio kama mnanielewa? Mnanielewa? Sauli alipakwa mafuta yanayotoka kwenye chupa. Chupa. Hata mganga wa kienyeji anaitumia. Chupa halina maana yoyote, linaweza kuvunjika. Lakini Daudi akapakwa mafuta kutoka kwenye pembe. Pembe asili yake nimekuambia ni utawala. Na ndio maana hakuna mfugaji wa ng'ombe anaweza kutengeneza zizi dogo, kwa sababu asili ya hiyo mifugo inapenda kuwa na mapembe ya kujitawala. Achana na hii mifugo ya Kisukuma iliyokondania hii. Unanielewa? Achana na hiyo. Ukienda Runze utakutana na mifugo fulani hivi. Wangapi mmewahi kuishuhudia? Ina mapembe inaenda hivi. Alafu sasa likitembea linatembea hivi. Unaelewa? Tunaelewa? Pembe na tabia ya mifugo, mwenye pembe kubwa ndiye anayetawala wanyama wengine. Kuna ile ungepiga makofi mbele za Bwana. Ndiye anayetangulia mbele.
Maana ndiye anayejua kupigana vita, na makundi ya mifugo yanamjua kiongozi, yanaelewa kabisa kwenye lile kundi tukienda tutakutana na fulani, ana pembe zake ni pana, hatutaweza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mahali hapa Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida. Walimuona mtu wa kawaida, na hata kwenye madhabahu ya kutakaswa hakuwepo. Hakutakaswa kama watu wengine, lakini Bwana alikuwa amekwisha kumchagua kutoka mapolini. Wao walijua hayupo na haki yake hayupo, haipo pia. Ambaye hayupo na chake hakipo. Ndo wanasema hivyo Waswahili, uchoyo huo, roho ya uchoyo hiyo. Ambaye hayupo na chake hakipo, mnakula mpaka mnamaliza, kwa kuwa huo mzee mnasema uchoyo. Yaani mpaka Shama kashindwa kwenda kumuita Daudi, mdogo wangu wewe, kuna tukio huku. Wakasi uchoyo, uchu wa madaraka, wanatamani wao watawala. Lakini katikati ya wana, yule aliyesahaulika Bwana anamwinua kuwa mwana wa kutawala, wa kutawala. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio sifa ya wana. Na ndio maana Daudi kabla hajafika, Samuel anauliza, wana wako wote wako hapa? Mbona anapoangalia kwenye ulimwengu wa roho sioni mtoto, sioni aliyebeba tabia za kitoto, wote wanastahili kuwa wana, mbona kuna mmoja ni kama yupo? Kumbuka Samuel alikuwa ni kuhani, lakini pia alikuwa na sifa nyingine, alikuwa ni mwamuzi, lakini pia sifa nyingine alikuwa ni nabii. Alikuwa na uwezo wa kuona vitu vilivyojificha. Sema amen. Na dira ya Mungu ikamumulika Daudi alikokuwa maporini. Heshima ya mtu, watu wa Bwana, hata kama adui wataizika, haitakufa. Kuna wakati itaota kama mmea, watabaki wanashangaa. Hayupo ambaye anaweza kufanikiwa kuzika ndoto zako, hayupo. Hayupo ambaye anaweza kufanikiwa kuzika maono yako, hayupo. Atajitahidi acheleweshe hizo ndoto, atajitahidi akusukume, hakikisha unadondoka, lakini wanaodondoka wanadondokea kwenye miguu ya Bwana, na Bwana ndiye anayewainua, anawaambia inuka, songa mbele. Ongeza makofi mbele za Bwana Mungu. Heshima ya mwanadamu imebebwa na Mungu mwenyewe. Asiwepo binadamu yoyote anayeweza kukuambia heshima yako nitaishusha mara moja. Aliyebeba heshima yako ni Simba wa kabila ya Yuda, Mungu aliye hai. Na ndio maana hatuogopi. Warumi nasema tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nami nasema na wewe ya kwamba unashinda zaidi ya kushinda, unatambulishwa zaidi ya kutambulishwa, unavuka mipaka zaidi ya ile mipaka walioweka kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi tena mbele za Mungu aliye hai. Zifuatazo ni alama za kuthibitishwa kuwa wewe ni mwana. Andika. Zifuatazo ni alama za kuthibitisha kuwa wewe, za kuthibitishwa kuwa wewe ni mwana. Ni mwana. Alama ya kwanza ni furaha.
Andika furaha. Alama ya kwanza ni furaha. Walimu tuwasimamie watoto. Mungu abariki sana. Jumapili mliwasimamia na tufimbo, msiache. Mkiona mtoto anazurura huko nje, tandikeni. Na mzazi akikasirika, mumlete kwangu. Itakuwa ni pepo linamsumbua huyo mzazi, tutamwombea. Ila tunataka watoto walijue neno na wamjue Mungu wa wazazi wao na wamuishi. Amen. Maana kuna mapepo yanavaa watoto. Yaani anaweza kuwavaa mpaka ikawa ni kero. Wewe uko hapa, kenyewe kanazurura huko mtaani. Unashangaa mmerudi nyumbani kanapigwa kichwa. Hivi sasa tunaabudu, lakini kuna mapepo yanazunguka huko nje. Yanatafuta ni nani ya mmeze. Biblia ndivyo ambavyo inasema. Si ndio hivyo? Nimewambia alama ya kwanza ni furaha. Nisikilize. Mtu ambaye amebeba sifa ya wana, furaha huzaliwa moja kwa moja. Furaha inazaliwa moja kwa moja. Unaweza ukajiuliza, wakati Daudi yuko porini alikuwa anaongea na nani? Wakati Daudi yuko porini alikuwa anacheka na nani? Unajua, unaposoma Biblia inasema alipoonekana kwa mbali alionekana kuwa ni mzuri, mwenye uso mzuri, mwenye umbo la kupendeza. Maana yake inaonekana kule Daudi alipotoka hakuwa ni mtu ambaye amekasirika, alikuwa ni mtu mwenye kucheka na kufurahi. Sura ya mtu aliyekasirika inajulikana. Niulize, alikuwa anacheka na nani? Furaha ya wana haiwezi kuzalishwa na wanadamu, hata kama wasipoizalisha wanadamu, ila yeye anayetufanya kuwa wana anaweza kuizalisha. Kwa lugha nyingine, Daudi akiwa nyikani alijifunza kukaa na Mungu. Akiwa porini alikaa na Mungu, alicheka na Mungu, alifurahi pamoja na Mungu. Na ndugu zake hawakujua aliteuliwa nini. Kumbe wakati ambao wamemtenga, wanasema yeye bwana mdogo yeye ni wa kuchunga kondoo, yuko huko mapolini. Wakawa wamemsogeza karibu na Bwana. Bwana ikabidi ampake mafuta ya kuwa mtawala. Wacha niwaambie watumishi wa Bwana, hakuna anayekana Bwana akafeli kwenye maisha. Labda wewe umekaa kimchongo. Umeelewa? Maana kuna mwingine anataka kae na Bwana lakini anakaa kimchongo. Lakini ukikaa na Bwana hakuna nyakati ambazo utafeli. Nisikilize. Wao walijua huyo yuko polini, wala hawezi kuja kuinuka hata awe mwanajeshi. Na ukiangalia Daudi hakuwa na sifa za kutawala, maana hajasoma mambo ya utawala, hajakaa na jamii akaiongoza. Yeye alichozoea kukaa nacho kuongoza ni kondoo. Tumeelewana mtumishi wa Bwana? Ni kondoo. Na ndivyo hajamchukulia huyu ni kiongozi wa kondoo. Hivyo hujawahi kuona unaanzisha maisha madogo na watu wakikuangalia pembeni wanasema kwenye hii biashara huyu hawezi kutokamo kabisa. Wanajua biashara inayoweza kumtoa mtu, labda unauza biashara kubwa, ila kwako unayeuza karanga, kelele ni nyingi masikioni zinakwambia hautaweza. Walifanikiwa wengine, sio wewe. Walienda wengine, sio wewe.
Maana walijua uwezo wake ni wa kondoo. Hivi unajua kwenye maisha yako kuna watu wamekuwekea mipaka, wanajua uwezo wako ni hivyo hivyo ulivyo. Sema hiyo mipaka si kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Ongeza makofi mbele za Mungu. Si kama naongea na watu wenye imani mahali hapa, si kama naongea na watu ambao wanavuka kutoka mahala kwenda mahala pengine. Sijui kama naongea na watu ambao wamewekewa mipaka ili wasiivuke, lakini wakati wanaweka mipaka wanafikiri wamekutenga, we unajitenga pamoja na Bwana, na Bwana ndiye anayekuvusha hiyo mipaka kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Furaha, jambo la kwanza kama sehemu ya alama ya mwana ya kuthibitishwa kuwa ni mwana ni furaha. Furaha inayotoka kwa Bwana. Hakuna mtu mkubwa anayependwa. Na ukiona unapendwa sana, jua wewe hamna kitu ndani. Ukitaka sema amen, ukikataa sawa. Amen. Na ukiwalazimisha watu wote wakupende, jua umeferi maisha. Lazima wawepo wa kukuchukia ili wakusogeze karibu na mwenye furaha. Lazima wawepo. Wewe unayepambana nipende, unafanya mema, unachekelea kila mtu, angalau wakupende, lakini lazima wawepo na wabaya. Sema amen. Na mnapokutana na wabaya ndio mnajilaumu sana. Mnasema Bwana, mimi nilijitahidi kutenda mema kwao, lakini kwa nini wametenda mabaya kwangu? Sio wao, wameamuliwa ili wapandishe heshima yako, wameamuliwa ili wapandishe hadhi yako ya wana. Hata kama ungekuwa unagawa chakula kwa watu wote, hakuna atakayekupenda. Watakupenda wachache, wengine watakuzungumza. Amen. Utalazimisha unavyotaka mna. Na muda mwingi huyu mtu mwenye sifa ya wana inayoanza na alama ya furaha, chochote anachopanga na anachoanza kinaanza kwa furaha, kinaanza kwa amani. Tumeelewa na watumishi wa Bwana? Mwenye sifa ya wana akisema naanzisha biashara, naanza kutembeza mchicha barabarani, haoni aibu kugonga kwenye nyumba, haoni aibu kubeba mchicha pamoja na hadhi yake. Ana furaha ya ndani ya kutembeza mchicha. Umeelewa? Sio kama mnaelewa? Sio kama mnanielewa? Furaha ya ndani. Mwenye sifa ya wana hatetemeshwi na watu kumwacha, hatetemeshwi na ndugu kumwacha, hatetemeshwi na marafiki kumwacha. Yeye anapoachwa, fursa hii anaitumia kuhakikisha kwamba anaenda kwa Bwana, yeye anayepokea walioachwa. Hiyo ndio mwenye sifa ya wana. Lazima ujifunze namna ya kung'ang'ana na Mungu nyakati ambazo wanadamu wanaweza kukuacha. Wale uliowategemea na wao wanaweza kukuacha, wasiwe karibu na wewe. Daudi alielewa hivyo vipindi ya kwamba nimeachwa, nimetengwa, lakini pamoja na kutengwa sijatengwa, nimepewa neema ya kukaa na Mungu aliye hai. Na bila kutengwa Daudi asingepakwa mafuta ya kifalme. Alivyotengwa tu akajua namna ya kumkaribia Mungu aliye hai, na Mungu akamtambulisha. Akamtambulisha kwa watu kwamba wewe ni mwana wangu.
Ninakupaka mafuta ya kifalme yanayotoka kwenye pembe la utawala. Wakina Shama hata kama hawakumheshimu mara ya kwanza, lakini waliachilia heshima ya lazima. Amen. Na uyakwepe mazingira ya kulazimisha heshima kwa watu. Amen. Amen. Alikuwa na mtumishi mmoja wakati naanza huduma, akawa anataka washirika wamheshimu vile ambavyo wanamheshimu mchungaji. Vile mchungaji akisema wakitekeleza, na yeye aseme watekeleze. Akafika wakati akamwambia mtu, mbona mimi nikisema jambo fulani halitekelezeki? Mbona sipati heshima kama ya mchungaji? Heshima ya kutafuta si heshima, unatafuta balaa. Ongeza makofi kwa Yesu, wewe mtumishi wa Mungu.
Huwezi ukaidai heshima. Heshima inatoka kwa Bwana, ndiye anayeitengeneza mwenyewe. Heshima ya kudai na mipaka, ila heshima ya Bwana haina mipaka. Na ndio maana kama una heshima inayotoka kwa Mungu aliye hai, watajitahidi waishushe wanadamu, kama haitashuka inabaki kuwa pale pale. Watakuongea vibaya ili washushe heshima yako, lakini unashangaa heshima iko pale pale.
Na uogope kumchafua aliye na kibali. Aliye na kibali ni mtu mwingine, sio yeye, ila ni kibali kinachomtangulia mbele yake. Na hata unapotengeneza vita na mtu, angalia unatengeneza vita na nani. Umeelewa? Si mradi tu umeinuka unasema huyu mama mwaka huu hatamaliza. Sio unainuka tu huyu dada hataolewa. Hii ndoa tunaihesabia siku. Lazima waachane. Wewe ndio uliwaunganisha. Umeelewa watumishi wa Bwana? Muogope aliyebeba kibali cha Mungu aliye hai. Muogope aliyebeba heshima ya kimungu. Ili kinatosha wakina Shama kumwambia Daudi, nenda kachunge polini tena. Lakini habari za kuchunga kondoo zinaishia pale pale. Wewe unamwambiaje mfalme kachunge kondoo? Unaelewa? Unamwambiaje kachunge kondoo? Daudi alichokifanya tu alienda kuangalia makundi, akawakabidhi watu, jamani, mimi nawakabidhi kundi hili. Mimi tena siwi mchungaji wa kondoo. Akaondoka. Akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, naomba chakula niwapelekee ndugu zangu. Wako kule wanapigana vita. Sura ya 17, 16 inazungumza Daudi anapakwa mafuta. 17 inazungumza Daudi anatoka polini anaenda kwa baba yake, anaomba mkate apelekee kaka zake vitani. Heshima inaanza kumvuta kwenye kiti cha ufalme yenyewe. Kuna mahali unasikia Daudi alirudi kuchunga kondoo? Hapana. Heshima anayetengeneza ni Mungu aliye hai. Ongeza makofi kwa Bwana. Alama namba 2 ni mateso. Alama namba 2 ni mateso. Yeyote mwenye sifa ya wana hawezi kuyakwepa mateso. Hawezi kuyakwepa mateso. Mateso, unapozungumza mateso, mateso kwenye Biblia yalitafasirika kama mateso waliokuwa wanapitia wakoma, watu waliotengwa, watu walioachwa, watu ambao hawakuwa na thamani kwenye jamii, ndio ambao walitamkiwa kwamba wao ni wa kuteseka. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Mateso ndio hao watu.
Na sifa ya wana, lazima upite kwenye mateso. Lazima mateso yakupate. Tumeelewa? Na wacha niwaambie, wakati mwingine watumishi wa Bwana, mateso hayapo ili yaweze kutukomoa. Mateso yapo ili yaweze kuimarisha misuli yetu ya kuendelea mbele. Bila kutoka damu huwezi kusema nimetoka kwenye uwanja wa vita. Sheria ya mapambano ni lazima damu itoke. Sio kama kuna watu ambao tulipitaka huko chekechea na shule ya msingi huko. Mnakumbukaga? Nani aliwahi kutwangwa akatoka damu? Na ukaapa ndani yako ukasema hata mimi nitajitahidi tu na mimi nimtoe damu. Na jamaa akikutoa damu kuanzia pale unamheshimu. Sasa unajikunguta kunguta angalau uje umuotee umtoe nini? Damu na wewe. Mnaelewaga kwani uongo? Jamaa kipotea kichwa cha pua pa damu. Poze lote la wale mlio kupigana ka shuleni, tunyoshe mikono wenzangu na mimi. Makofi kwenu. Nyie ni mashujaa. Unajisifu unasema shule nzima nilikuwa mpole. Wewe lazima uonyeshe msuli baba. Halo. Daudi anasema nikiwa polini nilipigana na dubu, nilipigana na simba. Maana yake vita ni sehemu ya kuimarishwa. Hauwezi ukawa mkubwa halafu sijue mbinu za kupigana vita. Na kwenye kupigana vita kuna kuteseka. Jiulize, lijitu linapigana na dubu, lazima likwanguliwe makucha. Anapigana na simba, lazima ateseke. Yuko polini, lazima ateseke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine mateso ni sehemu ya mapambano ya kuimarisha huduma zetu, ni sehemu ya mapambano ya kuimarisha viwango vya biashara yetu, viwango vya maisha yetu. Umeelewa? Lazima ujifunze kuwa sehemu ya mateso yanaweza kuniimarisha. Mateso ndiyo njia pekee inaweza kusogeza karibu na Mungu. Mwangalie jirani, mwambie unaelewa hiyo? Nakubaliana na mimi tu ya kwamba mtu aliyeomba maombi akiwa amelala njaa siku mbili tatu hawezi kulingana na yule anayeomba maombi ameshiba. Mtu ambaye anapitia kwenye magumu na hapati majibu ya hayo magumu hawezi kulingana na yule mtu ambaye anastarehe. Mateso yanakusogeza karibu na Mungu. Umeelewa? Matendo 7 inasema Stefano alipopigwa mawe ndipo alipoinua macho akatazama juu akauona utukufu wa Mungu. Kabla hajagongwa jiwe hakuinua macho. Ongeza makofi kwa Yesu. Kuna wakati ambao Mungu anaweza kuruhusu jiwe ili uinue macho. Amen. Inue macho. Amen. Stefano aligongwa la kichwa ta! Kina Sauli wamemshughulikia. Kabidi alazimike kuinua macho tu. Anaangalia, anamuona Bwana na utukufu wake. Halafu maneno ya ajabu anasema, ninauona utukufu wake. Na Bwana Yesu amekaa mkono wa kuume, huyo hapo. Mawe yamemshambulia, hakuwahi kuinamisha tena kichwa. Aliangalia mpaka akaondoka duniani. Kama aliona utukufu wa Bwana silipaswa msaidie. Lakini kuna nyakati Mungu anaamua kukuacha.
Kwenye hayo mateso, lengo mateso ya kutengeneze, ya kufanye kuwa lijitu la imani.
Kupitia mateso yako Bwana anaweza kujitwalia utukufu. Sikiliza niwaambie watumishi wa Bwana, nyakati za mateso ndizo ambazo watu wanamwacha Mungu. Nyakati walizokuwa wanapita jangwani ndicho kipindi Kora aliwarubuni watu, akawaambia, angalieni yule Musa aliyewatoa huko Misri hayuko pamoja nanyi, atawaangamiza. Akawaambia, njoni kwangu muniamini mimi, nitawapeleka. Akaroa kundi zima. Kipindi cha mateso ni kipindi ambacho mtu atakuja atakwambia, kuna mtaalamu Shinyanga, twende. Nanielewa? Hata kama una hela utaenda kukopa. Ni kipindi cha mateso. Twende. Ni kipindi ambacho unatafuta rafiki wa karibu wa kukufariji, hayupo. Ni kipindi ambacho shetani anakushawishi kutafuta mashoga wa kujibembeleza kwao, mashosti. Mimi nakushauri kitu kimoja, nyakati za mateso sio nyakati za kutafuta rafiki yako ili akupe ushauri. Mtafute Bwana kwanza, tafute Jehova kwanza, akwambia njia unayopaswa kupitia. Kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Ayubu 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Biblia inasema, roho yangu imezimika, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma. Nisikilize. Wakati anaongea maneno haya ni wakati ambao rafiki zake Elifazi walikuwa wako kwake. Ayubu anapita kwenye mateso magumu, anapitia majaribu magumu. Ayubu anatafuta faraja kwa mke wake hapati. Angetafuta faraja kwa watoto, lakini watoto nao duniani wameondoka, wamekufa. Wakaja marafiki zake wanaitwa akina Elifazi. Walipokuja wakamfariji siku ya kwanza, wakamfariji siku ya pili, wiki ya kwanza na ya tatu. Baadaye akamwambia Ayubu, angalia, kuna sehemu ulitenda dhambi, tubu ukasamehewa. Hivi umewahi kuona unapita kwenye majaribu mpaka watu wanasema huyu bila shaka kuna dhambi alitenda?
Kumbe hamna, ni jaribu lako la kukuimarisha kuwa mwana. Umewahi kuona unapita kwenye majaribu, unapita kwenye mateso mpaka ukijinusa unahisi unanuka mateso. Na Ayubu naye anapita hapo. Wakina Elifazi wanamwambia umetenda dhambi mahala, tafadhali gatubu hizo dhambi upone. Na hapo ndipo ambako niliwaambia ya kwamba nyakati za kumjua rafiki wa kweli wa kutembea nayo ni kipindi cha nyakati za mateso. Huwezi ukamjua rafiki wa kweli kwenye maisha bila kupita kwenye mateso. Ona unavyoniangalia, mwambie jirani umeelewa hiyo? Mnakula pamoja, mnapakua, subiri mateso yaje kwako kwanza. Ndio utamjua ni wapi. Wakamwambia namna hii, tubu. Na ndio maana nasema kwenye hii 17, roho yangu imezimika, Alikuwa na tumaini, maana najua jaribu hili ni la kimungu, linataka kunithibitisha mimi ni nani. Ayubu nimebeba nini? Lakini walionizunguka mbona wananizimisha? Mbona wananipeleka mahala ambako mimi siko? Wananiambia kweli nimetenda dhambi. Mke wangu ananiambia nimetenda dhambi, nikufuru niondoke duniani. Roho yangu inazima. Tumeelewa? Hivyo vipindi vipo. Unatamani upate faraja ya mtu akuinue angalau usonge mbele. Kila unayekutana naye anazidi kukudidimiza. Amen. Unamwelezea shida. Na waulize wale wenye kusikiliza wenye shida, anakunja mpaka nne. Na anakutazama anatikisa kichwa. Bwana, nina shida na 500 tu nikanunue dagaa. Lakini pia na kodi ya nyumba imeisha. Yani nakwambia Bwana atakupigania. Lakini mbona naona unabeba Biblia kila siku naenda kwa walokole? Huyo Mungu wako mbona hafanyi kazi? Umenielewa? Nataka niseme na wewe, heri wenye njaa, lakini njaa inayopatikana katika Mungu aliye hai. Heri wenye tabu, lakini tabu zao zinapatikana katika Bwana. Bwana anajua namna ya kuzimaliza. Bwana anajua namna ambavyo atawatetea. Pamoja na kuwa atakuzimisha, ikiwa uko na Bwana, Bwana atakwambia mwanangu, songa mbele. Usitafute faraja kwa wanadamu, tafuta faraja kwangu peke yangu. Kwangu peke yangu. Sema amen. Mateso ni sehemu ya alama ya wewe kuthibitishwa kuwa mwana. Daudi aliteseka, Yusufu aliteseka, alikuwa anathibitishwa kuwa yeye ni mwana. Sio yote ni ya kukemea. Amen. Sio yote ni ya kufanya nini? Ya kukemea, hapana. Mengine yaache. Alafu mwambie Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Maisha ya ibada kwa Mungu wako mbele ya miungu. Ziko alama tatu. Ya kwanza nimewaelezea ya kwamba ni furaha, mateso, maisha ya ibada. Maisha ya ibada. Yeyote mwenye sifa ya wana lazima awe na maisha ya ibada, haswa nyakati za kazi zako, za furaha yako, biashara yako, ndoa yako, amani yako, ni pamoja na moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Shetani kwa kuwa anajua ya kwamba watu wakiwa na ibada ndani yao wanaweza kufanyika kuwa wakuu, ndio maana anapinga kwenye hilo eneo. Zaburi 27 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote za maisha yangu. Ni Daudi. Yaani Daudi ni mfano tosha kwamba huyu ili lijitu mpaka linafanya kuwa likuu, lilikuwa ni lijitu linalopenda ibada. Tumeelewa? Ibada. Ibada inafungua vifungo. Hauhitaji kuombewa kama ni mtu wa ibada. Angalia kama kuna matatizo ambayo yanakutokea mbele yako, unahitaji muda mwingi na ibada. Sio kama mnanielewa watumishi wa Bwana. Unahitaji muda mwingi wa kukaa na Bwana. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, sio heshima, sio cheo. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana
Halafu anasema sio siku moja.
Mwambie jirani, upo leo Jumapili, Jumaa haupo.
Mwambie unaona aibu. Na hicho ni kifungo kwenye maisha yako. Unaona aibu kabisa. Anasema siku zangu zote za maisha yangu. Shetani anaelewa ya kwamba ukifanya ibada wewe ni jitu lingine. Anaelewa wewe ni mtu mwingine. Kilichomfanya Daudi awe mkubwa ilikuwa ni ibada. Ni ushirika wa kimungu. Aliyeishi maisha ya ibada. Soma kitabu cha Danieli ile sura ya 3 mstari wa 25. Ibada asili yake bila ambavyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye alitengeneza ibada ndani yake halafu akafeli. Daudi alifaulu kwa sababu ya ibada. Shadraka na Meshaki na Abednego walifaulu kwa sababu ya ibada.
Mwambie jirani, wewe jitie moyo tu. Ongea kwa sauti ndugu yangu, nayeambiwa ni wewe, sio majirani kule mbali wala wa mtandaoni. Mwambie wewe jitie moyo tu. Hebu msalimie mjirani, mwambie hii unaielewa wewe?
Kuna vifungo vingine vinaondokaka kwa ibada, kwa ushirika wako na Mungu. Umejituni na Mungu, nasema hapana, nimemaanisha kukaa na wewe Bwana. Acha vyote vipotee, acha mambo yote yaende, lakini nimemaanisha nikae na wewe. Hakipo cha kunitenga na wewe. Lazima vifungo viachie vyenyewe.
Ni vigumu furaha kuzalishwa katikati ya mateso ikiwa hauna ibada.
Lazima utajikuta ni mtu wa majuto, mpaka utauliza maswali, yuko wapi Mungu wangu? Yuko wapi? Biblia inasemaje? Akajibu akasema,
huyu alikuwa ni mfalme Nebukadneza.
Tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Nisikilize. Shadraka na Meshaki na Abednego walikamatwa, wakafungwa kamba. Unanielewa? Wakapelekwa kwenye tanuru la moto, wamefungwa kamba. Na wale waliowapeleka kwenye tanuru la moto walikuwa wanajua basi habari za Shadraka na Meshaki na Abednego
zimeishia hapa. Hata kama watakwepa moto hawataweza kutoroka kwa sababu wamefungwa kamba.
Unanielewa? Unanielewa mpendwa? Kuna vifungo, kuna mateso, kuna madhabahu zinainuka, kuna madhabahu za kiganga na kichawi zinakuinukia, kuna maadui wanakuinukia, wanakudumbukiza shimoni, wanasema tumemmaliza. Hata kama tapambana toke kwa kamba tulizomfunga, hataondoka kwenye shimo.
Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego walipoingia kwenye tanuru, wanasema nani waliyemfunga? Sisi hatufungi.
Walipoingia, Biblia inasema ninaona wamefunguliwa. Mfalme mwenyewe anaangalia, yeye ndo aliamuru wafungwe, na ameona wameingia wamefungwa, lakini kwa mbali naona wamefunguliwa. Ni vigumu sana kumfunga mtu ambaye ana ibada ndani ya moyo wake. Ni vigumu kumroga, ni vigumu kuunda njama juu yake zikafanikiwa. Aliye na ibada ndani yake.
Mtikise jirani, mwambie unaelewa wewe? Amen. Ongeza makofi mbele za Mungu.
Biblia
Sema mstari huu unaofuata. Huu unaofuata Biblia inasema wanatembea katikati ya moto. Najua hiyo ni kitu ya ajabu sana. Unanielewa? Aliyechimba shimo udumbukie ufe, anashangaa wiki ya kwanza unaendelea, anashangaa ya pili unaendelea, anashangaa mwezi umeumaliza, hajui ni nani unayemtumikia. Piga makofi mbele za Mungu. Ongeza makofi. Ukifa mwaka huu umetaka mwenyewe. Vifo vya mwaka wa mwisho vya ajali vikikuondoa na umelisikia neno hili, umeomba rufaa kwa Mungu mwenyewe. Unajua kuna mtu anaomba rufaa. Yaani usimwambie kwa habari ya ibada, hata leo akaja kwa kulazimishwa. Na ni kwa habari ya maisha yake, ni kwa habari ya familia yake, ni kwa habari ya ukoo wake. Usalama wa vitu vyako ni ibada. Usalama wa vitu ambavyo wale wanaotumikia miungu ni shetani. Wewe umeridhika na Yesu wa mchongo. Nasema nimeokoka, Yesu wa mchongo. Ibada ndani haipo. Ni ya kulazimisha. Dada pona, mama pona, kijana pona kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Ninawaambia ukweli huu. Akawaona wanatembea. Ni wakina nani wanaotembea? Ni watu wenye ibada ndani yao. Wao hawafungiki. Anachoshangaa, lakini wanatembeaje katikati ya moto? Hiyo kitu hata wasomi walishaipima kwenye usomi wao wakashindwa kuielewa. Umeelewa? Wana theology wamechunguza, wameshindwa kuelewa. Watu wamechunguza, wameshindwa kuelewa. Wakatembea katikati ya moto. Halafu ule mstari unaofuata anasema hali hawana dhara, na sura yake yeye yule wanne ni mfano wa miungu. Kwa lugha nyingine, katikati ya maadui usiogope kwamba uko peke yako kama una moyo wa ibada. Bwana anakuwa pamoja na wewe. Bwana anakuwa pamoja na wewe. Katikati ya mateso ya nyakati ngumu ambazo unaweza ukazipitia, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Hajawahi kumwacha yule ambaye anajua kweli kweli anampenda, hajawahi hata siku moja. Sio mimi nayesema, ni Nebukadneza aliyewafunga akawatupa. Anasema katikati ya moto naona sio watatu tena, naona wanne. Lakini yule wanne naona ni mfano wa miungu. Angesema ni mfano wa Mungu, lakini kumbuka Nebukadneza hakuwa anamwelewa Mungu. Maisha yake alijifunza kuijua miungu. Alo? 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 Sema me. Sio rahisi ukipiga hatua watu wakwambie Bwana ndo amekupigisha hatua. Lazima watu wakwambie mchawi wake ndo amempigisha hatua. Lazima watu wakwambie mganga wake ndo amempigisha hatua. Sio lazima watu wakwambie Bwana ndiye anayetembea na wewe. Sema me. Sio lazima. Na sasa hivi tulipofushwa akili, kila anayefanikiwa tunasema ushetani mkubwa kabisa. Hivyo nafikiri Mungu hayuko juu ya hivyo vitu. Alo? Alo? Na hapo ndipo ambako watu tumejifunga kuendesha baiskeli na pikipiki, tumeshia hapo. Magari, ndoto za magari mazuri hatuna. Kwa sababu tunaamini aliyefanikiwa na yeye endesha gari nzuri, huyo inawezekana kule kuzimu. Bwana yuko juu ya vitu vyote. Kaa kwenye
Ibada, ambatana na ibada. Yaliyo makuu lazima Bwana kupatie kwa jina la Yesu Mngalia. Lazima ifukuze miungu. Vifungo vingine watumishi wa Bwana vinaondoka kwa njia ya ibada. Biblia inasema namna hii, walipokuwa wamefungwa mikatale iliachia, kwa sababu walipoingia kwenye tanuru walianza kuimba wimbo, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana kuinuliwa. Wakati wanaendelea kumwimbia Bwana, Bwana akashuka katikati yao akawafungua kila aina ya kamba na mikatale. Kwa hiyo kuna vifungo vingine ili viondoke, unastahili kufanya ibada kwa Bwana Mungu aliye ibada. Muulize Elia alipokuwa anapigana na miungu ya Yezebeli iliyotawala taifa la Israeli. Yalifika majira ya Elia hawezi kupigana tena na Yezebeli. Alianza maombi, alianza ibada. Na lijitu la imani lilipoanza ibada, yakafika majira sasa likachoka na limejaa ibada ndani yake, likaenda juu ya kilele likasema, kuanzia leo mvua haitanyesha juu ya Israeli. Na haikunyesha. Aliyetamka amejaa mamlaka iliyo juu ya miungu ya Yezebeli. Wakateseka, wakahangaika. Yakafika majira ambayo Ahabu anaamua kumtafuta, kumsaka. Anamsaka, anamsaka, anampata. Anamwambia tunataka mvua, maana wewe ndiye uliyetamka. Waogope watu waliombeba Mungu wa kweli. Anamwambia Ahabu, niachie mimi nitaenda kuomba itarudi. Ahabu anamwambia mna, sikuachi. Akamwambia basi subiria hapo. Akatamka na mvua ikanyesha. Manabii wa Baali wakainuka. Hakuwa na namna ya kupigana nao, ni mpaka alipofanya ibada. Chunguza Biblia. Si kama mnasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura 18 vizuri wewe. Biblia inasema akatengeneza madhabahu, akachinja mnyama pale. Halafu akasema, e Mungu wa Ibrahim, e Mungu wa Isaka, e Mungu wa Israeli, na ijulikane kuwa leo wewe ni Mungu. Ile ilikuwa ni ibada. Mungu akashuka, akaramba sadaka. Manabii wote wakainama, akawachinja, akamaliza tatizo la miungu kwenye taifa la Israeli. Kilichomaliza tatizo la miungu kwenye taifa la Israeli ilikuwa ni ibada. Ni mtu mwenye ibada aliyebeba ibada ndani yake. Mwana wa Bwana, wacha nikwambie, kuna neno linaitwa taabu. Taabu ni matatizo ambayo yanajirudia rudia ya kila wakati, linaisha linarudi, linaisha linarudi. Ni taabu yako. Ili hizo taabu ziondoke, lazima uamue kwamba mimi nataka nikae na wewe Bwana, nataka nisimame pamoja na wewe, nihakikishe kwamba nafanyika kuwa mwana kweli. Ongeza makofi mbele za Bwana. Muulize jirani, unaelewa Biblia eh? Eh? Muulize, unaelewa Biblia wewe? Watu wenye ibada hawaogopi kufanya vitu. Sema amen. Sema amen. Hawaogopi chochote. Imani zao ni kama wenda wazimu. Sema amen. Maana wanajua kimbilio lao ni kwa Mungu aliye hai. Wanajua msaada wao ni kwa Mungu aliye hai. Hao watu ni watu hatari kwenye ulimwengu wa giza. Shetani anawaogopa. Tumeelewa? Mwanzo 22 Biblia inasema Ibrahim alipoambiwa nenda kamtoe mwanao Isaka. Kamtoe mwanao Isaka, ni ishu ya ibada hiyo. Na akaamua kwenda kamtoa Isaka, akafanya ibada. Tumeelewana watumishi wa Bwana?
Yakafika majira akamlaza Isaka kwenye madhabahu. Na baada ya kumlaza kwenye madhabahu akainua mkono ili amchinje Isaka. Mungu akamtokezea kupitia malaika akamwambia Ibrahim, Ibrahim mara tatu. Alimuita mara mbili, sio mara tatu, mara mbili. Ibrahim, Ibrahim. Kuna maneno ya ajabu ambayo anamwambia. Anamwambia usimnyoshee kijana wako, mstari wa 12, 12, 12. Mwanzo 12 mstari wa 12. Usimnyoshee kijana wako mkono wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Bwana. Umeelewa mtu anavyothibitishwa, watumishi wa Bwana, kuwa mwana wa Mungu? Unaelewa? Umenielewa? Kwenye habari ya ibada hafanyi chochote, afuruguti kwa chochote kile. Ukiona kwenye habari ya ibada bado unatoa sababu, wewe bado. Ameambiwa mtoe mtoto na anasema naenda namtoa, na ananyosha. Na wakati ananyosha, Mungu anamwambia kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, mwanao wa pekee unayempenda, sasa nimejua ya kwamba wewe unanicha. Maana yake amethibitishwa. Tumeelewa? Amethibitishwa. Kiwango chako cha ibada ndicho kinachoamuru uthibitisho wa kimungu kwenye maisha yako. Na viwango vyako vya kuendelea mbele vinaamuliwa na namna ulivyothibitishwa na Mungu aliye hai. Kuna mahali hauwezi ukaenda ukavuka kwa sababu kuna adui amesimama na weka beli, anasema hauvuki. Wewe sio raia wa Tanzania, hauvuki. Mpaka hauvuki. Sio mwana wa Mungu, hauendi mara. Unaanza huduma, wewe ni mchungaji, lakini ibada yako na Mungu iko namna gani? Na ndio maana anafika majira wanaokoka watano watatu, na shangaa wote wameisha. Kwenda kwenye level ya watu 20 wote wameteketea, hauvuki mpaka. Hauendi mahala. Nataka nikuambie watumishi wa Bwana, mchungaji mwenye huduma yenye matokeo, muulize siri yake ni nini? Ni ibada, ni maombi, ni mifungo. Halo, Mkristo mwenye matokeo kwenye maisha ni maombi. Unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini maombi yakoje kwako? Mifungo ikoje kwako? Ni mpaka tutangaze kanisani ndio unafunga. Mwambie jirani, unaongelewa wewe jirani. Mwambie unaongelewa wewe jirani. Mwambie unaongelewa wewe jirani. Hao ni yule jirani yako. Matokeo yako yanaambatana na kiwango cha ibada yako. Ibrahim alipothibitishwa na Mungu, na ndipo ambako Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwambia katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitazidisha. Alafu anasema mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo matokeo tuliyopo leo yanatokana na namna ambavyo Ibrahim alithibitishwa. Wangapi mnanielewa? Mnyoshe mikono. Nimemaanisha leo nikukufundisha. Nimemaanisha nikupe darasa leo ya kwamba ulivuke hatua, lazima ibada inuke, kiwango cha ibada kiinuke. Na shetani anapinga kiwango cha ibada. Anaelewa wewe ukiabudu ni mtu wa aina gani, anaelewa biashara yako, anaelewa kazi yako, anaelewa masomo yako, anaelewa familia yako. Ukiabudu kwa kumaanisha wewe ni mtu wa aina gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Anajua
Kama utamaanisha kwa Mungu ya kwamba kuna mipaka mingine utaivuka kwa lazima. Utakuwa na passport ya kuvuka mipaka yote. Hakuna miungu itakayokuzuia. Hakuna madhabahu za kichawi zitakazokuzuia. Hakuna adui atakayesimama mbele yako, kwa sababu ibada inatembea na wewe. Kila mahali alipokanyaga Ibrahim palikuwa ni mahala pake. Alipita kwenye njaa, akakimbia nchi. Alipofika kwenye nchi ya chakula, mke wake Sara alikuwa ni mzuri. Akamwambia Sara, nikisema wewe ni mke wangu wataniua ili wakumiliki. Sasa nitasema wewe ni dada yangu. Alipojitambulisha kwamba yeye ni dada yake na Sara, Biblia inasema mfalme yule akamwambia Ibrahim, sikia hicho kisa cha ajabu. Umeelewa? Akamwambia Ibrahim, dada yako ni mzuri sana. Ibrahim, dada yako nataka nimuoe. Halo? Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Akanyamaza. Unataka uoe? Sawa. Na Ibrahim hawezi kusema ni mke wake, maana atauliwa. Zamani wafalme, ukioa mke mzuri alikuwa ni mke wa mfalme. Halo? Ndio iliyokuwa kanuni. Yaani akifika kwenye mkutano akasema, mke wa Baraka. Baraka anatafuta kukimbia mji haraka. Kwa akamwambia huyo ni wangu. Lakini wakati wa usiku wa manane amelala, yeye Mungu aliyekuwa anatembea na Ibrahim akamtokea. Unanielewa? Akamtokea. Akamwambia, we unatamani mke wa nani? Kwanza Mungu akamuonyesha jeneza lake. Mungu akamuonyesha nitakavyokuua ni namna hii. Mfalme anauliza, kwa nini we unatamanije yule mke wa yule jamaa?
Maana yake Ibrahim hakuhitaji kutoa maonyo yeye. Bwana alihitaji amtetee kwenye nyakati ngumu, nyakati nzito.
Vipi baba ho? Si lazima ungerusha ngumi baba we.
Tunaposema ya kwamba Bwana hapa siwezi, ila mapenzi yako yatimie, kinachoamuru mapenzi kutimia, kinachoyafukutua mapenzi ni ile ibada ndani yako, ni ile ibada, ule moyo wa ibada ndio ambao unatipua mapenzi ya Bwana kuweza kutimia. Sio ili mradi anatimia tu, ili mradi, hapana. Hayatimii kwa wasanii. Maana leo tuna wasanii wa ibada. Hata tukianza kuomba yeye tu anaangalia majirani. Hapa hujaja na jirani, hapo umekuja kumtafuta Bwana. Muite Bwana aliyekuita mahali hapa. Huyu anayeomba sana ni nani? Mama fulani. Naye amezidi. Jua una shida. Ni usanii wa ibada. Sasa hivi tuna usanii wa ibada mwingi sana. Tukisema tuinue mikono, mwingine anaanza kutengeneza makeup. Tukisema tuombe, mwingine anaanza kubembeleza midomo. Haleluya Bwana. Lipstick uliyopaka isiharibike ni usanii. Mahala ambako kuna ibada, hapana makeup, hapana lipstick, hapana heshima, hapana cheo. Ibada inapotawala, Bwana anatawala. Na neno la Bwana kwa Yohana anasema, Ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli, hao ndio ambao ninapendezwa na wao, napendezwa na wao. Wana wa Bwana, wacha niwaambie, ukiona kuna mawazo ya dunia yanakuja saa ya ibada, jua shetani amevamia,
anataka kufanya kanomba mdogo. Saa ya ibada tunachuchumaa wote. Saa ya ibada tunalalama wote.
Saa ya ibada ni kumuita Bwana. Ninashangaa wewe unaoleta mzao. Wapo adui ambao wamekuzunguka, hakuna namna ya kuwashinda zaidi ya ibada. Hakuna namna ya kupigana vita zaidi ya kuomba.
Mwingine anasema mchungaji ataniombea, atanipigania. Wacha niwaambie, vita yangu kuna mahali inaishia.
Nyingine unahitaji mwenyewe kuinua mikono useme napigana, napigana.
Mchungaji ananitia nguvu tu nisonge mbele, lakini hii vita napigana mwenyewe. Usiombe maombi ya kukanga pisi kana kwamba hauna matatizo. Hilo ni adui lenyewe limemaanisha likumalize leo, alafu nalilambia midomo. Huko kwa Bwana. Halo? Si kama mnanielewa? Na hapa ndizo zile nyakati nikionaga mtu anaomba huku kichwa chake kinaangalia huku, kinaangalia huku, hana network. Yani unajua natamani hata nikugonge ngumi. Unanielewa? Natamani hata nikugonge nini? Ngumi. Maana hujui kile ambacho unakifanya. Shetani anakutafuta leo. Mauti inakutafuta leo. Inatafuta watoto wako. Inatafuta kazi yako. Inatafuta biashara yako. Inatafuta mama yako. Inatafuta baba yako. Kwa nini umelizika? Lazima afike kiwango useme Bwana, milima itanyamaza, wanadamu watanyamaza, ila mimi nitakuita, maana msaada wangu unatoka kwako peke yako. Msaada wangu.
Simama kwa miguu yako.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Si wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Kuna wakati niliachwa na watu, lakini Bwana akawa nami. Shamara remata ya baba, rimata ya mako ya mata ya baba. Kuna nyakati unaweza ukazipita, unahitaji Mungu peke yake, unahitaji Mungu peke yako. Kuna nyakati wanakuacha watu hata ambao haukutegemea, lakini anabaki Yesu peke yake.
Angalia Baba, angalia,
angalia, sina mara pa kwenda Baba, angalia, angalia, shamanda la maya baba, niangalie Baba. Angalia Baba, angalia. Siwezi mwenyewe dadi, siwezi mwenyewe Baba. Rima paya kakaka, rima paya mataya Baba. Kuna watu ambao wanavuka, kuna Watu ambao wanamuona Yesu, kuna watu ambao wanapata faraja yake, kuna watu ambao wanasema enough is enough. Rima kapata, wanasema inatosha, wanasema inatosha. Yeah. Yakamata ya matata, hayupo kukunyamazisha, hayupo kukunyamazisha kwa Mungu wako, hayupo kuzuia, hayupo, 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 hayupo. Angalia, hayupo, angalia, hayupo, angalia, hayupo, angalia, hayupo, angalia, unavuka mipaka, hayupo, angalia, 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 hayupo. Oh! Nisaidie Baba, nisaidie Baba, siwezi peke yangu, nisaidie Baba. Shamara, nisaidie Bwana Yesu, siwezi peke yangu. Imba kwa kuwa nisaidie. Kuna watu wanalia, wanaomboleza, hawajui namna gani watavuka. Rima makapaya taya, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba. No, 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 no. Nisaidie Daniel, Daniel, makapa makapa ya mataya, nisaidie yama yama. Angalia ile mitego, angalia yale maneno magumu, angalia zile dhihaka Baba, angalia Baba, angalia. Ni nani atakayenitetea? Ni nani atakayenipigania? Nisaidie. Kuna watu ambao umeshindwa kuvuka, kimbia kwenye madhabahu, mwambie Bwana nisaidie, saidie, nisaidie, nimekukimbilia wewe Yesu, nisaidie. Kimbia kwenye madhabahu ikiwa una neno, mwambie Bwana siwezi mwenyewe. Rima paya, nisaidie. Siwezi maya magaya, nisaidie. Nilikuwa kwenye maombi ya siku 7, nilikuwa namwambia Bwana usiwache watoto wangu. Nilimwambia Yesu, ninafunga sio kwa ajili yangu. Nilimwambia Yesu sina biashara. Nilimwambia Yesu kuna watoto umenipa wanakuhitaji, wavushe. Nilimwambia Yesu hata kama nitakufa sawa, lakini wanangu wawe salama. Sio kwamba nilikosa chakula. Rima paya kaka kaka yama paya ndeleboya. Kuna wanaotamani Kuvuka Baba. Kuna wanaotamani kuvuka Baba. Kimbia, kimbia, kimbia kwenye madhabahu, kimbia kwenye madhabahu mwanangu, kimbia kwenye madhabahu. Rima ya kakaka, nisaidie. Rekesete leke makaya vatekesete ramakapaya ndana baba baba. Wakati naombea biashara ya watu, alinionyesha wachawi wanaotamani usiendelee, alinionyesha wachawi wanaotamani usisonge. Nikamwambia Baba, ni bora niondoke kuliko wachawi waone biashara ya mwanangu. Rima ya paka, angalia kuna uwepo, angalia kuna nguvu ya ajabu, angalia kuna nguvu ya ajabu, angalia kuna nguvu ya ajabu. Ripa ya. Kuna watu wanavuka. Samayata, siwezi peke yangu. Aramakakaka, aramaka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka tayari, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Ah! Oh. Yemapaya, yemapaya. Shetani anatamani watoto wangu, shetani anatamani watoto wako, shetani anatamani mama yako, anatamani ndugu yako. Ameandika aibu kwenye familia yako ya kwamba aibu haitaondoka. Ingia kwa Bwana, mwambie inaondoka. Mwambie Bwana ni mwisho, mwambie Bwana ni mwisho. Kuna watu wanajaa, kuna watu wanajaa, kuna watu wanajaa, kuna watu wanajaa, wanaambatana na Bwana Mungu wao, wanaambatana na Bwana Mungu wao. Wamechoka kwa habari ya maisha yao, wamechoka, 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 wamechoka. Wanasema enough is enough. Rama kaka kaka, rama kaka kaka, rama kaka kaka kaka. Sema sema, ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Oh, ya mapa, oh ya mapa, oh ya mapaya, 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 oh ya mapaya. Nalia, nawalilia wanangu, nalia, nalilia uzao wangu, nalia, nalilia kazi yangu, nalia, nalilia biashara yangu, hayupo kuzuia. Nalia, nalilia huduma yangu. Ah! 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 Seleleboya, sheleboya batakata yamakatata yamakapatata yamakapotayaba yamakopolianta yamakoshamataya yamakopoliamata yemasepataya yemakapatata yemaparamata. Kuna nguvu ya ajabu ndani yako, kuna nguvu ya ajabu ndani yako, kuna nguvu ya ajabu ndani yako, kuna nguvu ya ajabu ndani yako. Rimatayata rimatayabata rimakapatata rimakaparamata yematapatata. Nilimwambia Bwana, Ikiwa umenipa madhabahu ili niweze kutumika, onekana kwa watu wangu ulionipa ni wachunge, onekana kwao.
Seboya mayata seleboya mayare mayerele maya mayebolea mayasete.
Uliyeko kwenye madhabahu, endelea kuomba. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia. Nimeapa kuwa na Bwana, sina mwingine. Wengine wataenda kwa waganga, mimi nitakuja kwako Yesu. Sina mwingine, sina mwingine. Sina mwingine. Shika sadaka yako, simama pale. Shika sadaka yako.
Sadaka zangu ni dhabihu kwako, ewe Yesu wangu.
Sadaka zangu ni dhabihu kwako, Yesu wangu.
Sadaka zangu ni dhabihu kwako, ewe Yesu wangu.
Sadaka zangu ni dhabihu kwako,
Sadaka zangu ni dhabihu kwako, ewe Yesu wangu.
Sadaka zangu ni dhabihu
Ufunge kanga vizuri, ufunge kanga vizuri. Sadaka zangu ni dhabihu kwako, ewe Yesu wangu.
Sadaka zangu ni dhabihu kwako, Yesu wangu. Yesu wangu.
Kuna nyakati ni lazima Mungu ashuhudie matendo yako mema.